Takwimu zilizowasilishwa tarehe 24 Agosti 2025 zinaonyesha kwamba asilimia 78 ya kaya nchini Tanzania zina vyoo bora, huku asilimia 1.2 zikiwa hazina vyoo kabisa. Hali ni ya kusikitisha zaidi katika mkoa wa Manyara ambako asilimia 6.4 ya kaya hazina vyoo, na katika wilaya ya Hanang’ asilimia 36 ya kaya bado zinatumia vyoo visivyokidhi viwango. Hili linaashiria uwepo wa hatari kubwa ya milipuko ya magonjwa kama kipindupindu. Profesa Tumaini Nagu, kupitia hotuba iliyosomwa na Ibrahim Mbogo, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano baina ya serikali na wadau ili kuhakikisha kila kaya inakuwa na choo bora. Hii ni hatua muhimu katika kuimarisha afya ya jamii na kupunguza maambukizi ya magonjwa yanayotokana na ukosefu wa usafi wa mazingira. Katika hatua ya kuboresha hali hiyo, mradi wa WaterAid Tanzania umetoa mchango mkubwa kwa kuboresha miundombinu ya usafi na maji katika shule ya msingi Bashang. Wanafunzi zaidi ya 700 wamenufaika na ujenzi wa vyoo vya kisasa vyenye matundu 23, vituo vya kunawa mikono pamoja na mfumo wa kuvuna maji ya mvua. Hii ni hatua kubwa katika kuhakikisha watoto wanasoma katika mazingira safi na salama, jambo lililosisitizwa na Mkurugenzi Mkazi wa WaterAid Tanzania, Anna Mzinga. Mwanafunzi Mathias ambaye pamoja na mkazi Magdalena Lauli ametoa shukrani zao kwa serikali na wadau kwa kuboresha maisha ya watoto kijijini Bashang. Mradi huu ni mfano wa mafanikio inaweza kupatikana kupitia mshikamano wa kijamii na juhudi za pamoja kati ya serikali na mashirika ya kiraia. Endelea kuwa nasi kwa habari zaidi. Mimi ni Friday Mwangomare, hii ni MBUYUNI TV.